Luisi. Napenda kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyonitendea. Nilikuwa nateseka, nimeteseka muda mrefu ndani ya miaka 20. Nimehangaika kila mahali kutafuta uponyaji, sikuweza kupata. Ila Yesu ndiye aliyeniongoza na kunipigania na kuonyesha njia ya kufika madhabahuni hapa. Yaani usiku nilikuwa mimi siwezi kulala. Wenzangu muda wa kwenda kulala mimi ni kukesha tu. Kwa maumivu nilikuwa nayapata. Sasa kuanzia sasa hivi natoka nimekanyaga madhabahu hii, namshukuru Mungu. Yale mateso nilikuwa nimeteseka kwa miaka mingi yamekwisha.
Aha. Unasema ulikuwa unateseka kwa miaka 20.
Ndiyo.
Labda unaweza kuelezea vizuri zaidi mateso yako yalikuwa ya aina gani?
Nilikuwa naumwa na mgongo na kiuno.
Ndiyo.
Yaani ukifanya hivi ni maumivu makali kiasi kwamba mtu kaeka mkaa wa moto. Yaani mimi nilikuwa ni wakuugulia usiku kucha. Lakini toka nimefika hapa Yesu ameniokoa.
Unayo furaha?
Ninayo furaha kumtumikia Kristo.
Unawaambia nini watu wengine ambao wanakusikia?
Na kila anayenisikia naomba amwamini Yesu kwamba anaokoa, Yesu anafungua, Yesu anaponya.
Mungu akubariki sana.
Pia nilikuwa yani kutoka mwaka jana, yani ugonjwa ulikuwa umefikia mahali pabaya. Nilikuwa siwezi kubeba kitu chenye uzito wa kilo 5. Yaani kutoka hata hapa kutembea mpaka stendi pale Luguruni, yaani ilikuwa ni shida. Naishiwa nguvu, siwezi kutembea wala siwezi kufanya tena kitu chochote. Sasa kwa sasa hivi nina kila sababu ya kumsifu Mungu, kwa sababu hata kipindi cha kusifu na kuabudu nilikuwa siwezi kusimama mpaka kipindi hicho kiishe kwa maumivu niliyokuwa nayapata. Lakini leo namshukuru Mungu, nimeweza kusimama kuanzia kuabudu na kusifu mwanzo mwisho.
Na unaweza kubeba sasa vitu vingine vizito, sasa unaweza kubeba.
Yaani naweza kubeba kila kitu, Baba Askofu.
Mungu akubariki sana. Yesu anaponya.
Yes.
Yesu anaponya. Haleluya. Basi Mungu akubariki. Inatosha.
Asante Baba Askofu.